Zefa Phone and Accessories Tunduma au Tunduma Finest ni wauzaji wa simu kali za kijanja kubwa na ndogo, pamoja na spea zake kama vile charger original, smartphone, bluetooth and speaker, charger za magari, wireless bluetooth, earphone na zote, cutting machine, radio zote zinazochaji kwa mwanga wa jua, mouse za kompyuta, USB aina zote, flash disk zenye ukubwa tofauti tofauti, power bank aina zote, solar light aina zote, adapter za umeme, mini fan aina zote, pia stendi za TV zenye ukubwa tofauti tofauti. Tupo Tunduma mjini, jengo la CCM ya polisi, tunatazamana na jengo la Tunduma Hotel, barabara ya kushuka Braki, au tupigie simu namba 0756 04 04 70 na 0678 82 03 72, na utatupata katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Doni Zefa. Karibu tukuhudumie.
Sasa hii ni nini?
Tutazifanyia utafiti hizi.
Huu mradi kwa kuukagua binafsi sijaridhika nao. Mradi huu umetekelezwa chini ya kiwango. Majengo yote haya yamepasuka, yana nyufa. Na sisi ni wasimamizi wa umma wa kusimamia fedha na kodi za wananchi. Mradi umesimama, serikali kuu ndio inasubiria hela iletwe hapa, wanasema bilioni 6 ndio zije hapa zianze kujenga nini? Soko. Lakini fedha iliyotumika hapo ni milioni 380 na kitu. Sasa hata kwa macho mtoto mdogo anajua hapa kuna upigaji. Hatuko hapa kufurahishana na yoyote. Tumekuja hapa kusimamia kazi, uzalendo na kusimamia fedha ya serikali. Hatuwezi sisi tukafumbiana macho. Lazima tuambizane nini? Ukweli. Huu mradi sijaridhika nao. Na nimewaambia wataalamu injinia, nimemwambia afisa biashara kwamba hapa sijaridhika napo. Tumekagua vyoo kule havijafanya vizuri, finishing sio sawa. Sasa inawezekana muda mwingine ukafuatilia mambo ukaonekana ni adui. Niko tayari kuwa adui wa yoyote katika kusimamia haki za watu. Hatuwezi tukafanya vitu ambavyo vinaumiza watu. Hilo eneo likikamilika kwa wakati, wananchi wote watatoka barabarani, wataingia humo, mazingira yakiwa mazuri. Sasa mtu anajiuliza, nauzaje? Mteja anampata wapi? Anaingilia wapi? Anatokea wapi? Hapo wanaouza wengi ni hawa wa mbele tu hapa, tuwe wa kweli. Zungumza na mheshimiwa mkurugenzi asubuhi kwamba fedha zinatafutwa zije zikamilishe nini? Mradi. Zinatakiwa bilioni ngapi? 6. Na walishatangaza tenda. Sasa hivi wapo katika hatua ya kuhakikisha mkandarasi wanachagua yupi ambaye ana vigezo aje kuanza utekelezaji wa nini? Wa mradi. Hayo tumeyazungumza asubuhi na mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuwepo. Na yeye akawa ameniambia mheshimiwa RC alishakuja hapa, uongo kweli? Na akatoa maagizo, mimi nimekuja kuyasimamia kwa sababu kauli ya kiongozi wangu kwangu ni maelekezo, sipaswi kuyahoji zaidi ya kwenda kuyasimamia. Kwa hiyo soko mtajengewa. Tunachosubiria ni nini? Fedha. Lakini kwa namna ya soko lilivyo haliridhishi, hali yake hairidhishi. Tunahitaji soko la kisasa, soko zuri, soko ambalo mtu yoyote akiingia anasema nimeenda kwenye soko la wamachinga. Lakini namna ya fedha zinazotumika katika utekelezaji wa hii miradi, hiyo ndio changamoto yangu mimi kama mkuu wa wilaya. Fedha ikija, majengo yaendane na thamani ya nini? Ya fedha. Yale majengo akija mtu akaambiwa ni milioni 383 anazimia. Au hapa mtu akapewa milioni 383 akajenge nyumba, unajenga nyumba ngapi? Kwa hiyo maelekezo yangu hapa kwa wataalamu wetu wa halmashauri, tabia hii sitaki ijirudie. Na niombe muende mkafanye kazi kwa uadilifu. Kesho na kesho kutwa tutawachonganisha hawa wananchi na serikali, wakati serikali imewaamini watu wa kufanya kazi na hawatimizi wajibu wao.
Mheshimiwa Rais anashusha fedha, uongo kweli? Fedha tena nyingi za maendeleo. Wajibu wetu sisi ni kuzisimamia hizo fedha ziende kuleta nini? Tija. Sasa kama kuna watu wanatumia vibaya fedha, kosa sio la mwenye mamlaka aliyeleta nini fedha. Inabidi tuanze kushughulika na watu wanaochezea fedha hapa chini, na hatua zilishaanza kuchukuliwa. Mkurugenzi amesema walishafukuza hapa wataalamu zaidi ya 10 sijui 6, na bado tutaendelea kuchukua nini hatua. Hapa pana mtu atakukuru. Nikuagize hapa mzee wangu, pamoja mlianza uchunguzi, nataka muanze tena uchunguzi wa maelekezo yangu. Hapa nimekagua haya majengo, sijaridhika kabisa. Ifanyike tathmini, chunguzeni, tubaini nani anahusika, mradi umeanza lini na kwa nini upo katika hali hii. Hatuwezi kuwa katika hali hiyo na viongozi wote tupo hapa, haiwezekani. Wiki 2 kazi hapa iwe imekamilika, mzee wangu, na kuomba kwa heshima kubwa twende tukasimamie hilo jambo. Nyaraka zote nimeomba hapa, wanasema mnazo nyinyi. Zote nilizoomba hapa wanasema nyaraka zipo TAKUKURU. Sasa majawabu yapatikane kwa wakati. Uchunguzi ambao hauna mwisho unakuwa utubariki. Tupate muafaka wa hapa ni nini. Kwa naomba haya maagizo yatekelezwe kikamilifu. Ndugu wananchi mlioko hapa wa Machinga, tuendelee kufanya kazi, na niwaombe wale ambao wako barabarani, viongozi sasa nyinyi watafutieni sehemu nzuri ambazo mnaamini watafanya biashara vizuri. Wakati huo mkurugenzi, nikuombe naye nikuagize hapa, shughuli hapa zianze mapema, kazi ianze hapa. Mkandarasi kama anachelewa, tumieni force account ianze kazi hapa. Hatuwezi kusubiria mkandarasi mpaka Yesu atarudi hapa, kazi hapa ijaanza, na soko inabidi likamilike. Kwa naomba sana kwa dhati kabisa, mkurugenzi wetu, kazi ianze, yatekelezwe maagizo ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, maagizo ya mkuu wa wilaya, hawa watu waanze kunufaika na soko hapa. Na kuna watu wako hapa, tizama namna ya kuwachukulia hatua za kinidhamu waliosimamia hii miradi. Wale wa kwanza mmewachukulia, lakini kuna wengine inabidi muanze nao hapa kwa hatua hii, na hili nitalifuatilia. Niombe sana, twendeni tukafanye kazi, na wananchi mzidi kuwa na imani na serikali. Sisi wajibu wetu ni kuisimamia serikali yetu, kufanya kazi ambayo Mheshimiwa Rais ametutuma, kutoa huduma kwa wananchi kwa usawa, kutenda haki ili kila mmoja apate kile anachostahili kukipata. Asiwepo anayeonewa na asiwepo anayependelewa. Kila mmoja atendewe nini? Haki. Kwa hiyo msisitizo wangu bado, halmashauri waboreshe soko ili watu waweze kuja, na nimwombe OCD hawa wafanyabiashara wa barabarani waondoke mara moja. Sawa? Waondoeni, wapelekeni katika utaratibu ambao unafaa kufuatwa, kwa sababu mlishakaa awali mkazungumza, lakini msitumie nguvu. Tumieni akili nyingi na weledi mkubwa, maana najua polisi ukimwagiza yeye anafuata amri. Kwa hiyo muondoe kwa ustaarabu na mshirikiane na ofisi ya Dedi ili kuweza kuweka hilo jambo sawa.
Usije Baba Shop, Usije Baba Shop iliyopo Tunduma Mpemba, barabara kuu ya Mbeya Zambia, jirani na stendi ya Michael. Tunatoa huduma bora kama ifuatavyo: haircut, haircut and braid faders, blow out, senior citizen, hot tower shevu, shape up, kids cut, design, shampoo, weaving, scrub, magic, steaming, super black, maski, massage na general makeup. Pia tunawaandaa maharusi wa kiume katika muonekano wa kijanja na kwa umahiri mkubwa kabisa. Kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu namba 0763 23 73 48 au 0743 27 77 77.